Pia sisi Tanga hapa ni moja ya bandari ambazo zinapokea shehena za mafuta. Mafuta yanatumika ndani ya nchi, lakini pia mafuta ambayo yanakwenda nje ya nchi kwa maana Zambia, Malawi, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, mafuta yake yanapitia katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amechochea uchumi wa mkoa wetu. Uchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu wageni watakaokuja kufanya shughuli za biashara na bandari watahitaji chakula, watahitaji mara pa kulala, watahitaji usafiri. Malori haya makubwa mlioyaona haya hayawezi kusafiri kwenda sehemu, kwenda kupaki maeneo, kwenda kwenye chakula, kwenda kuona mji unafananaje kwa kutumia lori kubwa. Kwa ataliacha dereva aliyokuja na utingo wake au na mhudumu wake aliyemo mle ndani, watachukua gari ndogo ndogo, watachukua bajaji, watachukua bodaboda, wataweza kutembea katika mkoa wetu na kuona shughuli na fursa mbalimbali ambazo ziko katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo tunashukuru sana jitihada hizi za bandari kwa sababu sasa unaweza ukashuhudia katika historia ya miaka, mimi nimekuwa hapa Tanga karibia mwaka wa 5 sasa. Sikuwahi kuona kwanza malori yamejazana hapa bandarini. Unaweza ukaja ukakuta makontena machache, lakini hakuna shehena na movement ambazo zinaendelea katika bandari yetu. Lakini leo hii unaweza ukaona magari mengi, unaweza ukaona magari upande huo yanajaza mizigo, unaweza ukaona shughuli za baharini zinaendelea kufanyika, unaweza ukaona meli upande wa mafuta kule inashusha mafuta. Kwa hiyo shughuli ni nyingi sana zinazoendelea katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo ile upande wa kwanza ni jitihada ambazo zimefanywa. Lakini kwa upande wa TPA, maana sasa unaweza kusema uwekezaji, lakini TPA kama TPA inafanya nini kuboresha mazingira ya biashara? Unaweza ukawa na miundombinu mizuri, ukawa na kreni nzuri, ukawa na mashine nzuri, lakini usiwe na watu wazuri, usiwe na sheria nzuri, usiwe na tozo nzuri, zika discourage watu kuja kufanya biashara na mkoa wetu wa Tanga. Bandari kwa maana ya TPA chini ya uongozi wa Injinia Kakoko, mtendaji mkuu wa bandari, wamefanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na bodi kwa kuhakikisha wanaangalia zile tozo ambazo zinatufanya tuwe tukose ushindani na bandari ya majirani zetu wa Mombasa. Watu wanadhani sisi tunashindana na Dar es Salaam. Sisi hatushindani na Dar es Salaam. Sisi tunashindana na majirani wa Mombasa. Dar es Salaam ni bandari ambayo iko ndani ya nchi yetu na sisi kazi yetu ni kuilinda bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi yetu sisi hapa Tanga ni namna gani tunajiimarisha ili tuweze kushindana na bandari iliyoko jirani yetu hapa. Sasa kwa hiyo kazi moja hapo ni kuangalia wenzetu wanachaji tozo kiasi gani kwa kila aina ya mzigo na tozo kwa kila aina ya tozo ambayo wanaichaji hapa. Kwa hiyo bandari ya Tanga ni miongoni mwa bandari ambazo bodi pamoja na management chini ya uongozi wa ndugu Kakoko wamefanya kazi nzuri, kwanza kupunguza ile bei ya tozo ambazo zinatozwa shehena zinazokuja katika mkoa wetu wa Tanga. Ndio maana for the first time unaweza ukaiona meli kubwa ya zaidi ya tani 55,000 imekuja kutia nanga hapa. Lakini zamani ungetumia tozo zile zile bado usingeweza kuattract mizigo kuja katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa management pamoja na uongozi wa bandari mkoa wa Tanga wanafanya kazi nzuri ya kuhudumia wateja. Ukija hapa smile face, wanapokea vizuri, wanaongea nawe vizuri, kama una changamoto wanakuelekeza mahala pa kupata ufumbuzi. Kwa hiyo rai yangu ni kuendelea kuzipitia zile tozo. Bado hatujafika mahala ambako tunaweza kusema tunaweza kushindana vizuri na majirani zetu. Kwa hiyo tozo bado ni kubwa, lakini kazi nzuri imefanyika ya kuipunguza, lakini hatuna budi kuendelea kuiangalia ili tuweze kuvutia mizigo mikubwa.